Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado haujabonyeza neno subscribe, basi ni kuombe ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mechi ambazo zimekuwa zikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali barani Afrika katika siku mbalimbali, na moja kati ya timu ambayo inatuwakilisha vyema kabisa kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika ni timu ya Simba Sports Club, timu ambayo tumekuwa tukitolea macho kwa maana imekuwa ina tabia ya kuchukua wachezaji kutoka nje ya nchi, lakini pia kwa ajili ya maandalizi ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezaji wao Augustine Okrah mwenye asili ya Ghana tayari amehitaji kufika hatima ya mwisho na klabu ya Simba kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya kikosi hichi, na mchezaji huyu Augustine Okrah mwenye asili ya Ghana ambaye alijiunga na kikosi cha Simba msimu huu kwa upande wa dirisha kubwa, ambapo waliweza kumsajili Augustine Okrah akiwa ni winga ambaye anategemewa kufanya makubwa katika klabu ya Simba. Ameanza rasmi mazungumzo ya kuvunja mkataba na klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu, na leo alikutana na CEO wa klabu hii katika Imani Kaula kwa ajili ya mazungumzo za mwisho kuelekea kuvunja mkataba na klabu ya Simba, madai akizungumza na kusema kwamba anahitaji kupata muda wa kuwa na familia yake karibu, kwa maana sasa imekuwa ni kama mchezo, ambapo amesema kwamba tangia amesajiliwa ameweza kucheza mechi za kwanza vizuri kabisa kwa raundi ya kwanza, lakini kuanzia raundi ya pili mpaka sasa amekuwa yupo nje, hivyo anatamani atafute kikosi kingine ambacho anaamini kitampatia nafasi ya kufanya vyema, lakini pia kumpatia nafasi ya kuendelea kuonesha kile kitu ambacho anaamini anacho, kwa maana mchezaji kukaa benchi muda mrefu basi kunakuwa ni chachu au chanzo cha kuharibu kipaji chake, kwa maana amezungumza na kusema kwamba licha ya kuwa na majeraha lakini sasa amesha recover, lakini bado kikosi hakijamwamini kumpa nafasi kwa ajili ya kuendelea kuonesha kile ambacho anaamini ana uwezo wa kukionesha ndani ya kikosi cha wanasimba ambao wanashiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini ikumbukwe Augustine Okrah ameendelea kusema hivyo, lakini ukiangalia haraka haraka utagundua Moses Phiri alikuwa na majeraha kabla ya Augustine Okrah, lakini bado Moses Phiri hajaonyesha nia ya dhati ya kuhitaji kuvunja mkataba. Basi utagundua kwamba kuna chokochoko ambazo labda zinaendelea baina ya mchezaji pamoja na uongozi wa Simba, kwa maana leo aliweza kukutana na CEO mpya wa klabu ya Simba na kuzungumza namna gani anahitaji kuvunja mkataba itakapofika mwisho wa msimu huu wa dirisha kubwa, kwa maana ligi inaelekea mwishoni na anatamani kuvunja mkataba na kikosi hichi kusudi aelekee nchini Ghana kwa ajili ya kupata muda na familia yake, kwa maana ndio sababu kubwa anayoizungumzia. Lakini pia Robert Vieira amezungumza kusema kwamba ni mchezaji ambaye aliamini anaweza akampatia nafasi mbeleni, kwa maana alihitaji kuhakikisha anapangilia kikosi ambacho kitaenda kufanya vyema, kwa maana mpaka sasa hajawa na first 11 ambayo anaamini inaweza ikawa inafanya vizuri kwenye michuano ambayo Simba wanashiriki. Kwa hiyo amezungumza kusema kwamba kwa mchezaji ambaye atahitaji kuvunja mkataba, yeye kama kocha hatakuwa na maamuzi ya kumzuia, kwa maana tayari kikosi kimeshakuwa na watu wengi, lakini pia kikosi kinahitaji kuachia watu wengi kusudi waweze kuingia watu ambao wanaamini wataenda kufanya mambo makubwa ambayo anatamani huenda yangekuwa, kwa maana amekuwa akizungumza anahitaji winga pamoja na mshambuliaji mwingine na kumuongeza mchezaji mwingine wa kigeni katika klabu kama Simba, basi itabidi mchezaji mwingine wa kigeni aweze kutoka katika klabu hiyo. Kwa hiyo amezungumza kusema kwamba licha ya kuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye mazoezi na huenda angepata nafasi kama angeendelea kuwa mvumilivu, lakini anashukuru pia na kusema kwamba alikuwa na mchango mkubwa katika kikosi, lakini pia kama amefikia hayo maamuzi basi itakuwa ni jambo jema, kwa maana kama mchezaji kukaa benchi kunakuwa kunaharibu kipaji chake, lakini pia kuendelea kumnyima nafasi ya kuonesha kile kitu ambacho yupo nacho ndani yake. Kwa hiyo amezungumza na kusema kwamba wanaamini wataendelea kufanya vyema kabisa na michuano hii, lakini pia amezungumzia maandalizi ya mchezo wao wa kombe la klabu bingwa ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Amezungumza na kusema kwamba makosa yaliyofanyika katika mchezo wa kwanza atamani tena yajirudie katika mchezo wa pili, kwa maana mchezo wa kwanza aliweza kupoteza katika uwanja wake wa nyumbani, lakini sasa anatamani mchezo wake wa pili wa uwanja wa nyumbani basi achukue pointi 3 kusudi kuendelea kujitengenezea tiketi safi kabisa ya kuendelea na michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mpaka sasa kundi la Simba akiwa katika nafasi ya tatu, huku Raja Casablanca akiwa anaongoza kwa pointi 9 akifuatiwa na Horoya ambaye ana pointi 6, lakini pia klabu ya Simba ambayo ina pointi 3 na klabu ya Vipers ambayo imepoteza michezo yote mpaka sasa. Kwa hiyo ukiwa unaangalia mchezo kati ya Horoya dhidi ya Vipers, Simba wanamwombea Vipers ya Horoya aweze kukubali kichapo kusudi aweze kuwa kwenye nafasi nzuri, kwa maana anajua Akiweza kumshinda basi kuna Vipers atakuwa ana nafasi nzuri ya kuendelea na michuano hii. Kwa hiyo mpaka sasa kikosi cha Simba kinaendelea kujiandaa vyema na mchezo wake wa raundi ya nne katika upande wa kombe la klabu bingwa. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa na bado haujapata wasaa mzuri kabisa wa kubonyeza neno subscribe, basi nikukumbushe tu hapo chini kuna hilo neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo, itakuja alama ya notification, basi turn on alama ya notification kusudi uweze kuwa unapata taarifa zetu kila siku zinapotoka katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Usiache kulike, usiache kucomment kusudi sisi tujue ni nini maoni yako, nini mtazamo wako juu ya uchambuzi wetu wa michezo katika vilabu mbalimbali. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Until next time, bye bye. Nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport.